Wazazi ndio manabii wakubwa wa watoto wao. Kwa hiyo basi ni bora kumtabiria mtoto wako yaliyo mema, kwa sababu mzazi umepewa authority na Mungu, yaani kile unachokiongea wewe ndo Mungu anakipokea muda huo huo. Sasa ukimtabiria mabaya mwanao, mwisho wa siku yatamkuta mabaya. Kuna wazazi wengine wanavuka hatua, "We mbwa, sijui nini." Sasa unamuita mtoto wako mwenyewe uliyemzaa mbwa e, na wewe za ukue na kuombea ukue na wewe uzae wa kwako, uone jinsi maisha yanavyoenda. Sasa unatamka laana toka mtoto, kwa mtoto anakuja kuwa na maisha magumu kwa sababu ya zile laana ambazo ulitamka wewe, labda ulikuwa na hasira ama alikukera ama alikuuzi, kwa sababu watoto wana mauzi mengi. Kwa hiyo sasa inachotakiwa wewe ni kulinda ulimi wako, kwa sababu ulimi ni kama farasi, ukiutumia vizuri utakufikisha salama, na ukiutumia vibaya basi utakuangusha, utakudondosha, utafika kule ambako unaenda. Sasa unaongea maneno yale na Mungu anayapokea na anayatendea kazi, lakini hukupata muda kwenda kuyatengua. Unakuta watoto wanaishi katika maisha fulani magumu, maisha ya laana, ni kwa sababu ya maneno aliyokuwa anatamkiwa na wazazi wao, kwa sababu mtoto toka anazaliwa hakuna hata siku moja mzazi wake amemtamkia maneno ya neema kwamba mwanangu, Mungu akusaidie ukue, siku moja uje kuwa mtu fulani, uje kuwa sehemu fulani. Lakini toka mtoto anakuwa yeye ni matusi, we mbwa, we kenge, we nini, sijui nini, yani